Baba, asante kwa ajili ya jioni njema hii ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako waliofika katika nyumba yako. Baba, ni wanawake waliokuja, waliokukimbilia, ambao kila mmoja ndani ya moyo wake ana uzito ameubeba. Kila mmoja ana ombi lake ndani yake amelibeba. Na amekuja majira haya kusema na wewe Jehova. Amekuja majira haya kuleta haja ya moyo wake katika hema lako. Baba, nimesimama kama mtumishi wako jioni hii ya leo. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako, kutana na kila haja ya kila mwanamke, kila tamanio la mwanamke alilonalo ndani ya moyo wake, kila huzuni alionayo, Bwana kakutane naye na ukamguse, kamsaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Machozi waliolia leo, nenda ukayafute na ukaweke historia mpya katika maisha yao. Asante kwa sababu utakwenda kuwafanya kuwa wanawake imara, kuwa wanawake wa mfano, kuwa wanawake wenye nguvu, kuwa wanawake wenye uwezo, kuwa wanawake ambao watu watajifunza vitu kutoka kwao. Asante kwa sababu jioni ya leo, Jumatano ya leo, itakwenda kutenda jambo jipya juu ya maisha yao. Asante kwa sababu malaika wako wako pamoja nasi mwanzo hata mwisho wa ibada hii. Nami niko tayari kutumika kama chombo kufikisha kile ambacho umekiweka ndani yangu, nacho kikae matunda kwa kila atakayesikia na kikaote ndani yao. In Jesus name, amen. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Kama unaamini Mungu anakupenda, hebu mshangilie tena vizuri nisikie. Maandiko yanasema waliko wawili watatu, Bwana yuko katikati yao. Sisi tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watatu, tuko zaidi ya watano, tuko zaidi ya 10. Ina maana yuko zaidi sana katikati yetu. Chochote ambacho unacho ndani ya moyo wako, jua kwamba si chako. Anasema kwamba nitwisheni mizigo yenu. Una mzigo ambao uko ndani ya moyo wako. Kuna hali fulani umeibeba ni nzito sana, lakini anasema tumtwishe. Kwa hiyo kama uko tayari kutua huo mzigo ambao uko ndani yako, basi ni wakati mzuri wa kumtwisha. Sijui ni mzigo aina gani, lakini amesema mtwishe mzigo ulionao. Kama ni mzigo wa magonjwa jioni ya leo, mtwishe tu. Kama ni mzigo wa umasikini jioni ya leo, mtwishe tu. Kama ni mzigo wa kudharauliwa jioni ya leo, mtwishe tu. Kama wamekukimbia, wamekukataa jioni ya leo, we mtwishe tu. Kama kuna hali yoyote ngumu katika maisha yako jioni ya leo, we mtwishe tu. Maana hajatuambia ni mizigo ya aina gani, amesema tumtwishe chochote kilichotuzidi. Naamini kilichokuzidi ukimtwisha leo, ukiondoka katika hii hekalu, maisha yako hayatakuwa kama jinsi yalivyokuwa. Maisha yako hayatakuwa ya kilio tena. Maisha yako hayatakuwa ya machozi tena, wala hautaombaomba chakula tena, maana hautakuwa na mzigo tena juu yako. Shangilia Yesu. Unaweza kuketi kwenye kiti chako cha muujiza, lakini ili uweze kupokea, uwe active, uelewe kwamba Mungu anataka kukuona uko tayari kweli kupokea. Usikae kizembe, usikae kwa kulala. Utaenda kulala jioni, utaenda kulala baadaye, na ifike hatua usingizi wenyewe, yani watu waanze kujiuliza, huyu siku hizi hata halalage, sijui ikawa mwanga. Yani uwe busy yani. Unajua mfanyabiashara ametoka kwenye biashara zake, Akifika anakaa tena, anachukua diary, anaanza kuangalia hii ilikuwaje, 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 ilikuwaje. Anajikuta saa 7, saa 8 anafika hata hajaelewa imefika fikaje. Anatoka hapo anaenda kupiga magoti kumuomba Mungu wake. Kwa vile ana roho ya shukrani, anaomba, anaomba, anajikuta ameingia kwenye uwepo mpaka inafika hata saa 9 haelewi. Kwa hiyo unajikuta unalala muda mchache sana, alafu unakumbuka kesho natakiwa niwahi kazini. Kwa hiyo itafika wakati utakuwa hata hulali masaa hayo 12 kama unaolalaga. Leo nataka nikufundishe jambo ambalo litakusaidia katika maisha yako kama ukilifuata. Kuna wakati mtoto wa kike au mwanamke, kuna vitu unapitia. Akili za kibinadamu unatumia sana, unatumia nguvu kwa namna mbalimbali, lakini havifanyi kazi au havionyeshi matokeo, havionyeshi majibu. Unaenda kwa watu, unakaa nao, unawaelezea, majibu hayatokei. Unapambana kwa hali zote, majibu hayatokei. Lakini kuna wakati unafika ambao huo wakati ukifika, hata kuomba kwako hakui kama vile ulivyokuwa unaomba mwanzo. Hapo ndo huo wakati Mungu ambao huwa tayari sasa anajua umeiva na uko tayari kwa kusaidiwa. Wakati ambao hauwezi kwenda kuanza tu, kuna ile kuomba, Baba katika jina la Yesu naomba, na you shout. Inafika hatua hata sauti haitoki, kwa sababu ulishaomba sana kwa sauti, ulishalia sana kwa sauti, bado hukupata matokeo. Lakini kuna wakati ambao inafika unabaki tu unaongea moyoni, huku umekaa chini, kama vile mtu akikuangalia kama vile umeanza kuchizika, hata kuongea sauti haitoki, lakini maumivu yaliyo ndani yako Mungu anayafeel, anayaelewa yanauma kiasi gani. Hapo ndo stage ambayo Mungu huwa anajibu na kujidhihirisha kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo kuna wakati ambao ulishapita nyuma, umeomba sana, umelia, usiujutie wala usione kwamba haina maana. Ila huu uchungu ambao unaanza sasa kulia na Mungu wako ndani, ndio Mungu anakwenda kujibu katika maisha yako. Mungu anakwenda kufanya katika maisha yako. Unajua mtoto wa kike, laiti ungejua vile Mungu amekupa thamani, amekupa thamani katika hii dunia, na ungetambua kwamba wewe ni mziwanda wa Mungu, ungekuwa ni mtu wa kudeka tu, ungekuwa unadeka tu. Watoto wa mwisho wanaelewa namna vile wanadekaga kwa wazazi wao. Sasa wazazi sometimes wanakasirika, hebu nitolee hapa, toka hapa. Lakini kwa Mungu hakuna hiyo. Anajua huyu ni mwanangu wa kike, huyu sikutaka kumuumba kuanza kumfinyanga sijui na udongo. Ni kitu kizuri sana nilikifanya kwa kutoa nyama kwenye ubavu, hata sikumchafua na udongo. Yaani ni kitu special anavyokuchukulia. Ndivyo light ungetambua uthamani ulio ndani yako. Ungemuomba Mungu sio kwa kelele, bali ungemuomba kwa kumaanisha, na Mungu angekujibu. Tuna historia ya wanawake wawili katika Bible. Kulikuwa kuna mwanamke mmoja anaitwa Hana na mmoja anaitwa Penina in Bible. Yeye hawa wanawake walikuwa wameolewa na mwanaume mmoja. Na katika kuolewa kwao, mmoja alikuwa na uwezo wa kuzaa ambaye anaitwa nani? Nani? Penina. Penina mwenzangu alikuwa akifanya tu action yoyote, kitu hivi, kitu, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hivyo anazaa. Lakini Hana, Mungu alikuwa amelifunga tumbo lake na hakuwa na uwezo wa kupata ujauzito. Na Hana alikuwa akilia sana, akiteseka, akifight kwa namna mbalimbali ili aweze kupata mtoto. Maandiko yanasema Penina alikuwa akimchokoza sana Hana kwa sababu alijua udhaifu wake uko wapi. Alijua udhaifu wa Hana upo katika yeye kukosa mtoto. Kama ambavyo ndugu zetu Waislamu wengine mko hapa, mnajua kwamba mkiolewa wake wawili au watatu huwa kuna zamu ya kwenda kulala na mume wenu. Sasa ilikuwa ikiwa zamu ya Hana, Penina alikuwa anaenda usiku wa manane kwenye mlango, anagonga, anamuamsha mume wao kwamba mtoto analia, amka, njoo kwanza tubembeleze mtoto. Mwanaume anajisikia uchungu, nitafanyaje? Na uhalisia ni kwamba mume wao alikuwa akimpenda zaidi Hana, lakini hapakuwa na namna, maana Penina alikuwa akimchokoza sana Hana na akitafuta sababu mbalimbali za kumkosesha amani Hana. Na kweli ilianza kumla Hana mara nyingi, akaanza kujiona kwamba kwa nini mimi Mungu hanipi mtoto? Yamkini akinipa mtoto labda nisingefanyiwa hivi. Akaanza kuumia kwa mambo mengi. Upo hapa, yawezekana kuna kitu ambacho hauna, na kuna majirani zako au watu fulani wameona kwamba udhaifu wako ni huo hapo, wanakunyanyasa nao kwamba hujaolewa, kwamba huna watoto, kwamba huna biashara, kwamba una ugonjwa unaumwa, kwamba wewe ni maskini, vitu mbalimbali watu wanakuangalia navyo na kukunyanyasa navyo. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, machozi uliyoyalia ifike wakati adui zako wasiyaone tena, wasiyaone, maana wanavyoyaona wanafurahia na kuona wamekuwini. Ifike wakati wasione maumivu yako, wasiyaone, wala usiende kuwaelezea kwamba mnachokifanya naumia. Usiende kuambia, usiwaonyeshe. Zaidi sana wakifanya, anza kuwapuuza, anza kuwaangalia kama vile huwaelewi. Wakicheka kicheko kibaya, fanya kama vile hujasikia. Kwa nini? Wakati wa Mungu unakuja katika maisha yako, na huo wakati ukifika katika maisha yako, maandiko yanasema hakuna atakayeweza kuondoa. Wewe ni wa thamani, na kitu chochote ambacho kinatokea, jua kwamba kina maana mbele za Mungu na kina sababu mbele za Mungu. Na hiyo sababu ikitokea, dunia na watu hutamani kujua imekuwaje. So Hana aliendelea kuteseka, aliendelea kuishi maisha ya huzuni. Lakini siku moja walikuwa wana desturi ya kuja kusali kila Jumatano kama ulivyokuja wewe. Walikuwa wana hiyo desturi ya kuja kumuomba Mungu. Wao walikuwa wanaenda mlimani kusali. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, nitasoma, nitaanza ule mstari wa 13. Unaweza kuniwekea hapo mstari wa 13. Mstari wa 13 nitasoma. Maandiko yanasema hivi: basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhani kuwa amelewa. Mstari wa 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Hebu sema, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Huzuni iliyopelekea mpaka unaongea mwenyewe kama vile mlevi? Ndo mwanzo ambavyo nilisema. Yaani alianza kuonekana kama ni mlevi anaongea mwenyewe. Lakini anasema hapana, mimi ni mwanamke mwenye huzuni. Glory to God. Huzuni aliyokuwa nayo ilikuwa imefikia hatua ya kutokeza nje kuonekana kana kwamba ni mtu ambaye anachanganyikiwa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kuchanganyikiwa kwako hapo palipofikia ndo majibu ya maisha yako yako hapo. Anasema Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemwamini, nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Unapoamua hatua ya kusema na Bwana, kama nilivyokuambia mwanzo, unapaswa ubadilishe hata namna ya kuomba kwako. Badilisha hata namna ya kuzungumza na Mungu wako. Kama ulikuwaga unalalamika, acha kuanza kulalamika. Hebu anza tu kushukuru. Kama sema, Mungu, kama ni mapenzi yako, kama ni mapenzi yako tu iwe hivi, basi acha yatimizwe. Usimwambie kwa nini unanifanyia hivi, kwa nini unafanya hivi. No. Hata Yesu wakati yuko msalabani alisemaje? Wakati ameenda kusali, wakati anaomba, alisema ikiwezekana kikombe hichi kinifanyaje? Ila kama ni mapenzi yako basi acha yatimizwe. Kuna hali fulani ukiona katika maisha yako, mwambie tu Mungu, kama iko sawa niipitie hii hali, basi acha nipitie. Kama ni sawa huyu mwanaume aniachie watoto anikimbie, basi acha iwe hivyo. Lakini kama sio sawa, basi mapenzi yako yatimizwe. Kama ni sawa huyu mwanamke amchukue mume wangu kwa hila, kuna hila za madawa, kuna hila za mambo mbalimbali. Kama ni sawa, basi acha mapenzi yako yatimizwe. Lakini kama sio sawa, atarudi. Unapojua jinsi ya kuzungumza, Mungu anasema sikio lake sio zito, anasikia hata ukinong'ona. Ndio maana Hana hakuwa anaomba kwa sauti tena, bali alikuwa anachezesha midomo, lakini ndani yake anajua nini anazungumza. Ndani yake anajua nini anamaanisha. Ndani yake anajua nini anataka. Ndani yake anajua anayezungumza naye anasikia hata bila sauti. Ndio maana kuna wakati nilikufundisha nikakwambia, hata kama uko na ugomvi na mume wako ndani, wakati wa kuomba usiombe sauti ikasikika. Nenda piga magoti, zungumza kimya kimya, maana unayemuomba hana haja ya wewe kutoa sauti, ana haja ya kuona unamaanisha nini ndani yako. Akasema, mimi ni mwanamke mwenye roho yenye huzuni, yenye uchungu. Kila uchungu ulioshika moyo wako, ulioshika maisha yako, Mungu akauone jioni ya leo. Nasema Mungu akauone jioni ya leo. Na katika kuona huo uchungu, Mungu akaonyeshe njia pasipo na njia. Ulipoona pameshindikana, pakawe na njia kwa jina la Yesu. Ulipoona hapapitiki, pakapitike bila shida kwa jina la Yesu. Ulipoona hapaingiliki, pakaingilike kwa jina la Yesu. Hakuna maombi ya mwanamke aliyeamua na kusema ya kwamba mimi ni mwanamke mwenye moyo wenye huzuni, wenye uchungu, na yasijibiwe. Tafakari sana unaombaje. Tafakari unaomba namna gani. Yawezekana unaomba kwa mipasho. Hatupo kwenye taarabu. Ndio maana hata wale Waswahili wanaoweka taarabu wana, yani badala ya Jibishana kwa vitu, kwa vitendo, kwa maneno, kagombana na jirani yake, huyu aenda kununua taarabu yenye maneno haya, anafungulia sauti kubwa, huyu huku naye kafungulia sauti kubwa. Kwa kila mtu wanajibishana kwa nini? Kwa CD zile, huyu anachambwa hivi, huyu anachambwa hivi. Hapo hamna kitu unasaidika. Zaidi sana mnamaliza hela kununua CD, mnamaliza, hamna kinachosaidika. Lakini ukiwa tofauti na hawa walionunua CD na ukabadilisha namna yako ya kuzungumza na Mungu, majibu yako ni makubwa zaidi ya huyo mwenye CD. Ikifika huo wakati, yani kuna wakati tu ufike ambao umuone Mungu akikutetea mpaka watu waseme huyu hivi, huyu ni kijukuu sijui cha mtume, wanasema hiki ni kijukuu cha Yesu hiki, sio bure. Yaani kuna vitu unatetewa na Mungu mpaka watu washangae. Watu sehemu ambao walikuwa wamekaa standby kusherehekea aibu yako, waone unavyopasua mpaka washangae imewezekanaje. Sehemu waliokuwa wanasubiri wakuone unatolewa vyombo kwenye apartment unayoishi, washangae unalipa 3 years mbele. Waliotarajia kuona watoto wako wakirudishwa ada, wakifukuzwa shule, waanze kuona vile ambavyo Mungu anakwenda kukusaidia. Watoto wako wanaenda wanasoma tena shule zaidi ya ile waliokuwepo. Huyo ndo Mungu ambaye anatenda kwa wote wanaomtegemea. Hauji kanisani kupoteza muda, unakuja kupokea neno la matumaini na kuanza upya katika maisha yako. Nitaruka mpaka mstari wa 20. Anasema hivyo, Samuel wa kwanza, nitaruka mpaka mstari ule wa 20. Anasema hivi: ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba. Wangapi wako tayari kuchukua mimba jioni ya leo? Nyanyua mikono. Kuna mtu anasema mama, mimi na watoto 7, hujui. Tusizungumzie mimba ya kuzaa wewe watoto. Mimi nazungumzia mimba za mambo yote, biashara, mume, watoto, mambo makubwa. Kwa nikisema uko tayari wewe nyanyua mikono. Kuna mtu kaanza kuwaza, yani mama, na ili joto tena nikaitafute mimba, si nitakufa. Joto limezidi jamani, tupumzike kidogo huu mwezi, joto lipungue. Tutatafuta mwezi wa 4 mimba, sawa? Mnataka mwezi huu joto? Okay. Anasema kwamba ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba. Hebu sema kwa jina lako. Ikawa wakati ulipowadia, Lilian nikafungua kampuni yangu. Umenielewa vizuri sana. Nasema wakati ulipowadia, Lilian nikanunua gari ya ndoto yangu. Sema wakati ulipowadia, Lilian nikajenga nyumba ya ndoto yangu. Wakati ulipowadia, nikaenda nchi za nje kwa ajili ya biashara. Swala ni wakati ulipo, wakati ulipo, wakati uwadie kwako kwa jina la Yesu. Nasema wakati uwadie kwako kwa jina la Yesu. Wakati wa kufungua biashara yako uwadie kwako kwa jina la Yesu. Wakati wa kusafiri kwenda Dubai uwadie katika maisha yako. Wakati wa mume wako kurejea uwadie kwa jina la Yesu. Wakati wa ndoa yako kusogea uwadie kwa jina la Yesu. Wakati wa kuwa na pesa za kwako uwadie kwa jina la Yesu. Uwadie, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema wakati ulipowadia. So kuna wakati Ambao aliusubiri sana. Wakati aliousubiri sana. Usisahau Penina alishazaa watoto wengi. Hawa watoto wana miezi ya kukaa tumboni na kuzaliwa na kunyonyeshwa na kubeba mimba na kuzaliwa na kunyonyesha. Wakati huo wote Hana alikuwa anasubiri. Haijalishi umesubiri kwa muda gani. Haijalishi umekosa kwa miaka mingapi. Haijalishi umeombaomba kwa miaka mingapi. Haijalishi ulidharaulika kwa miaka mingapi. Lakini ninamshukuru Mungu anayesema kwamba wakati ulipowadia tu, wakati ulipowadia tu, Hana akapata mimba. Na mimba aloipata, pamoja na kwamba Penina alikuwa na watoto wengi, lakini ile mimba ilifunga mdomo wa Penina. Nasema ile mimba ilifunga mdomo wa Penina. Acha muujiza unaokuja katika maisha yako ukafunge midomo ya adui zako, ikafunge midomo ya waliokucheka, ikafunge midomo ya waliokudharau, ikafunge midomo ya waliokutangulia. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Glory to God. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Oh, milele. Ah, daima hawatatikisika milele milele. Ah, hatutatikisika. Oh, tumtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hatutatikisika milele daima.
Tumtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hatutatikisika milele daima.
Tumainio Bwana ni kama mlima oh, milele
Daima, daima, hatutatikisika milele daima.
daima hatutatikisika. Oh, milele.
Daima, daima, hatutatikisika milele.
Yeah, hallelujah.
Amen.
Shout hallelujah.
Amen.
Imagine wameanza biashara siku nyingi kabla yetu, wamejenga nyumba siku nyingi kabla yetu, lakini habari njema ni kwamba wakati wanajenga nyumba zao hapakuwa pametoka design mpya kama tunazojenga sisi sasa hivi. So the moment tutajenga na ile ramani yetu mpya, lazima watatetemeka. Ni kweli wamenunua magari kabla yetu, lakini habari njema ni kwamba hizi modeli za sasa hivi zina vinjonjo fulani, yani utashangaa mara wanasema tako la nyani, mara sijui nini, eh? Sasa yani lazima tu ataumia, maana enzi zao hapakuwa na tako la nyani. Oh, walizaa kabla yetu sijui na nini. Maskini ya Mungu, kamimba ka sasa hivi. Ushawahi kuona wale wadada kavaa kanguo kaenda photoshoot na bebi wake? Enzi za mimba yake hakwenda, alivaaga baibui tu. Sasa yeye kaenda kapiga ile nani, Alafu bebi wake yuko nyuma kashika na tumbo. Yaani wakiona hiyo picha lazima waanguke. Wakati ukiwadia, wote waliovipata zamani watatamani vya kwako. Watatamani kwamba bora tungechelewa tupate saizi, lakini itakuwa too late. So wakati ulipowadia, Hana alipata mimba. Na let me tell you, wakati Hana anapata mimba, wakati ameenda kusali, maombi aliyokuwa anaomba siku zote mpaka yakawa hayafanyi apate mimba, yalikuwa tofauti na maombi aliyoomba hii siku. Hii siku alienda kuomba na nadhiri. Unafahamu neno nadhiri? Ni kama kutia nia. Alimwambia Mungu, ukinipa this time nimekuja hapa kwenye madhabahu, ukinipa hii biashara, ukinipa huyu mwanaume, ukinipa huyu mtoto, ukinipa hii kazi, ukinipa hii afya, nitafanya 1, 2, 3. Kwa aliomba, ukinipa huyu mtoto hatakuwa wa kwangu. Mwanzo alikuwa anaomba, Mungu nipe mtoto, maana Penina na watoto wengi, mimi sina. Mwanzo alikuwa anaomba na mimi nipate mtoto kama alivyonao Penina. So Mungu hakuwa anataka kumpa kwa sababu alikuwa yupo kwenye competition na Penina. Hakuwa yupo kwenye maombi ya kupata kitu ambacho kiko salama kwa ajili ya Mungu. So alikuwa anasema nipate mtoto kama Penina anavyowapata. So hiyo siku alivyoenda kuomba hakumtaja Penina tena, wala hakumweka Penina akilini mwake tena, wala hakumfikiria ya kwamba yuko anaonekana. Hapana, alisema nikipata mtoto nitamleta, atakuwa wa madhabahuni pako. Mungu nipe biashara. Yaani Jeni kanitesa. Jeni anajifanya anaenda China, mimi niko hapa hapa. Mungu nipe biashara na mimi niende China, niende Uturuki, niende Dubai, na mimi anikome, niburuze begi hivi naenda kupanda ndege. Haupati ng'o. Hebu sema hupati ng'o. Wala China uendi ng'o, wala Dubai, Uturuki uendi ng'o. Labda Uturuki uende kama una hela ya kwenda kuchonga kiuno, lakini sio biashara. Lakini Mungu anachotaka uombe, akikupa utafanya nini kwenye ufalme wake? Nikikupa biashara ya vitumbua ukapata hata faida 5,000, utarudi nini kwenye madhabahu ya Mungu? Anasema wameponywa watu 10, amerudi, karudi mmoja, yule ndo alokumbuka shukrani. So Penina alisema ukinipa huyu mtoto this time sitapambanisha na watoto wa Penina, sitapambanisha kwamba na mimi nimebeba mimba ya mume wangu, ila nitamleta akae madhabahuni pako akutumikie. Na kweli alivyozaa yule mtoto, alivyomaliza kumnyonyesha, alimpeleka wapi? Alikuwa ni wa wapi? Kwa sababu aliahidi ya kwamba atakuwa wa wapi? Kuanzia leo, kile unachokitaka, maombi uliyoyaomba siku zote, leo yabadilishe, uombe kwa namna nyingine, halafu uone vile Mungu atakwenda kukujibu. Mwanaume wangu ameniacha, nataka arudi, nimuonyeshe yule mwanamke kwamba kwangu panaitwa utaenda utarudi. Hey. Hey. Kwangu panaitwa utaenda utazunguka utarudi. Harudi ng'o. Mungu, naomba nirudishie mume wangu. Ukimrudisha, kama mwanzo nilikuwa simtunzi, nitamlea mume wangu kama yai, nitamtunza, Nitamhudumia, nitamheshimu, nitampenda. Yaani mwambie Mungu maneno ya kutukuzana Mungu na wewe, sio kutukuzana na mke mwenzio au kimada. Huyo kimada yeye ni shetani tu alimpitisha, kwa hiyo wewe hakuhusu wala sio kazi yako. Wewe ni kazi yako kulia na Mungu ampeperushe shetani ambaye yuko ndani ya kimada. Baada ya hapo kimada atapeperuka, hatorudi tena na mume wako atakuwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una amani jioni ya leo? Umebarikiwa na neno la leo. Tusimame, tunakwenda kumuomba Mungu. Tunakwenda kuomba Mungu vile ambavyo tunahitaji kurejeshewa vitu vyetu. Tunataka Mungu atupatie nini? Kitu gani tunakihitaji? Namna gani tumeomba siku nyingi hatujapata majibu? Leo tunahitaji kupata majibu. Na majibu yetu yeye ndo anajua ni njia gani atayaleta. Atayaleta kwa njia gani? Mwambie Bwana, mimi ni mwanamke mwenye roho yenye huzuni. Roho yenye huzuni. Roho yenye huzuni inatapatapa. Roho yenye huzuni huwa inatapatapa, haijui wapi pa kwenda. Haijui nini cha kufanya, inatapatapa tu. Ndo nilipo sasa hivi, hata sielewi nini nafanya, natapatapa tu. Bwana nisaidie. Nisaidie Kristo. Nisaidie Kristo. Nijibu na mimi kama ulivyokutana na Hana ukamjibu. Miaka mingi alikuomba, lakini wakati ulipofika Baba ulimjibu. Wakati huu uwe ni wakati wangu. Wakati huu uwe ni wakati wangu. Na mimi kanijibu. Hana alipata mimba ya mtoto, lakini mimi ninataka mimba ya amani. Nataka mimba ya watoto wangu wapate kazi. Napata mimba, naomba mimba ya wanangu wasome. Naomba mimba ya nipate biashara. Naomba mimba ya kwenda nchi za nje kufanya biashara. Naomba mimba nipate na mimi mchumba na mimi niolewe. Kuna mimba ambayo unaitamani kupata, mwambie Mungu aiachilie katika maisha yako. Mwambie ni wakati ambao natamani kuona ukitenda hata kwangu. Machozi niloyalia yatoshe sasa. Huzuni ambayo nimekuwa nayo itoshe sasa. Baba kaifute. Nimetembea kama kichaa barabarani. Kuna wengine wanaona kama vile nimechanganyikiwa, lakini Bwana peke yako ndo unajua ni hali gani ambayo napitia. Bwana, nenda kakutana na haja ya moyo wangu. Omba mbele za Mungu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Unaweza kutembea, unaweza kupiga magoti, unaweza kushika madhabahuni, vyovyote vile unapata amani namna ya kuomba. Omba na Mungu wako. Omba na Mungu wako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Kila mmoja unamjua kwa jina lake. Kila mmoja unamjua kwa jinsia yake. Wamelia kwa muda mrefu. Wamechekwa na kina Penina kwa miaka mingi. Wamedharauliwa kwa miaka mingi. Wamenyanyasika kwa miaka mingi. Imefika wakati hawaelewi hata namna ya kutembea. Nyuso zao zimejawa na aibu. Bwana, jioni ya leo ninaomba kama mtumishi wako, nenda kaguse moyo yao, kaguse maisha yao, kaguse mahitaji yao. Baba, kawafanikishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kizuizi, kila kinachofunga maombi yao, kila kilichoshikilia maombi yao leo kikaachilie.
Wakaweze kujibiwa Baba, wakajibiwe, maombi yao yakafike, yafike kitini pako Bwana, kawajibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nashangazwa,
Na wao wakafurahia wokovu, wakafurahia kukuabudu, wakakuhimidi Bwana, wakakujua ya kwamba Bwana hakika unatenda, hakika wewe ni mwema, hakika fadhili zako ni za milele, hakika Jehova haufananishwi na chochote.
nashangazwa, Yesu we,
Machozi yao yafike mwisho. Bwana kaguse kila mmoja, na muombea kila mmoja.
rehema zako
Baba, naomba ukawajibu. Magoti ambayo nimepiga ni kwa ajili ya wanawake hawa ambao wamekuamini Bwana, ambao wanakuangalia Jehova, wamekuja wamekukimbilia, hawana lingine zaidi ya wewe, hawana pengine zaidi ya kwako, hawana pa kwenda zaidi ya kwako.
Yesu we, asante, nashangaza,
Pote wameaibika, pote wamekataliwa, pote wamefukuzwa, wamebakiza wewe tu, wamekubakiza wewe tu.
Yesu nashangaa
Bwana usiwaache, Bwana usiwaache, rudisha maisha yao.
rehema zako,
Nyota zao zimeibiwa, nyota zao zimeibiwa, wengine wanachezewa na mambo ya giza, hamna mtu anawaona.
asante
Nyota zao zimeibiwa, rudisha nyota zao Bwana, rudisha nyota zao Jehova, rudisha kibali chao Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
na
Ninaomba Jehova, jioni hii ya leo kuna mwanamke mmoja, fungua maisha yake, fungua safari zake, fungua safari zake, fungua hatua zake, fungua watoto wake, fungua mume wake, fungua biashara zake, fungua Jehova, fungua Jehova, huduma zao zifungue, huduma zao zifungue, wafungue mikono yao.
nashangazwa Yesu
Wengine wanashika fedha lakini hakuna kitu wanafanya, zaidi sana wanapoteza, hakuna kitu kinaonekana. Bwana kafungue mikono yao, kila chuma ulete iliyoshika mikono yao, iliyoshika pesa zao, iliyoshika mali zao, ikawaachie leo, ikawaachie leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu kwa thank you for
Mikono yao ikafunguliwe, mikono yao ikafunguliwe kwa jina la Yesu.
thank you for your
Kuna wanawake wengine wamefungwa fahamu zao, hawajui nini cha kufanya.
Yesu
Baba, jioni ya leo fungua fahamu zao, wakafunguliwe, wakafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa Yesu asante kwa rehema.
Nyanyua mikono yako juu na useme, e Baba, e Baba, jioni ya leo ninakuomba, kila aliyenisahau, kila aliyenisahau na mkomandi anikumbuke, na mkomandi anikumbuke, na arejee katika maisha yangu.
E Baba, jioni ya leo ninakuomba kila misa na mkomandi anikumbuke, na mkomandi anikumbuke na arejee katika maisha yangu.
Kuna watu walikuwepo wanataka kunisaidia, wanataka kunishika mkono, lakini wakapeperushwa, lakini wakapeperushwa.
Kuna watu walikuwepo walitaka kunisaidia, watanishusha, lakini wakapeperushwa.
Baba, jioni ya leo naomba warejeshwe, waanze kukumbuka jina langu.
Baba, jioni ya leo naomba warejeshwe, waanze kukumbuka jina langu.
Mimi Lilian, mimi Lilian, watu wakakumbuke jina langu, wakanitafute, tukafanye nao project, tukafanye nao kazi, tukafanye nao biashara, wakarejee popote pale walipokimbizwa, wakarejeshwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi Joy, waanze jina langu, wakanitafute, tukafanye nao kazi, tukafanye nao biashara, wakarejee popote pale walipokimbizwa, wakarejeshwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, e Baba, e Baba, kila mwenye hatima ya maisha yangu, ninaomba akarejee kwangu, akarejee kwangu, akarejee kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Baba, e Baba, Kila mtu mwenye hatima ya maisha yangu, ninaomba akarejee kwangu, akarejee kwangu, akarejee kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, e Baba, e Baba, ninajua una njia nyingi, una njia nyingi za kunisaidia, za kunisaidia.
E Baba, e Baba, ninajua kuna njia nyingi, kuna njia nyingi za kunisaidia, za kunisaidia.
Hizo njia zianze kufunguka, zianze kufunguka, zianze kufunguka, zifunguke kwa jina la Yesu, zifunguke kwa jina la Yesu, zifunguke kwa jina la Yesu.
Hizo njia zianze kufunguka, zianze kufunguka, zianze kufunguka, zifunguke kwa jina la Yesu, zifunguke kwa jina la Yesu, zifunguke kwa jina la Yesu.
Njia yangu funguka, njia yangu funguka, njia yangu funguka, njia yangu funguka, njia ya biashara funguka, njia ya biashara funguka, njia ya kibali funguka, njia ya kibali funguka, njia ya ndoa funguka, njia ya ndoa funguka, njia ya uchumi funguka, njia ya uchumi funguka, katika jina la Yesu.
Njia yangu funguka, njia yangu funguka, njia yangu funguka, njia yangu funguka, njia ya biashara funguka, njia ya biashara funguka, njia ya kibali funguka, kibali funguka, njia ya mtoto funguka, njia ya uchumi funguka, njia ya uchumi funguka, katika jina la Yesu.
Sema, Baba, ninaamini, ninaamini umetenda katika maisha yangu, nami niko tayari, nimepokea, nimepokea na nitakwenda kuviishi, na hakuna yeyote atakayeniibia tena.
Baba, ninaamini, ninaamini umetenda katika maisha yangu, nami niko tayari, nimepokea, nimepokea na nitakwenda kuviishi, na hakuna yeyote atakayeniibia tena.
Baba, nisaidie pia, malaika wako watembee na mimi kila sehemu, kila kona, niingie nao, nisidhurike tena, kwa jina la Yesu.
Baba, nisaidie pia, malaika wako watembee na mimi kila sehemu, kila kona, niingie nao, nisidhurike tena, kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Shangilia Yesu kwa makofi.